KTN.
Thank you for that report, Lennox. Now, let's go back to what happened at Witima ACK Church in Othaya, Nyeri County. And church congregants have for the first time spoken out on what happened on that chaotic Sunday. Churchgoers maintain that the terror they underwent is yet to disappear and that some of them are still traumatized, as Clement Masombo reports.
Just a few meters from ACK Witima Church, life appears to have returned to normal. People pass by and children are already in school. But for residents here, the memories of what happened last Sunday still lingers, especially for families with young ones.
Sasa ile tulikaa kitu kama saa 3 hivi, saa 4 ndivyo nilisikia kuu, nikasidwa, kwani hii kwa kanisa, kwani nini imeendelea? Sasa kukakaa pale kwa barabara kwa kanisa, hapo ndipo kaligogwa.
Elizabeth Maina, a worshipper at Witima Pefa Church, says she went to church as usual, only for their service at their church to be disrupted. Prayer stopped and fear took over.
Sisi tuliona tear gas kwa kanisa ikaingizwa ndani. Sisi ni kutoka kwa gate na kuteremka na huko chini.
For a community accustomed to quiet Sundays, the scenes were both shocking and unfamiliar. When calm eventually returned, the signs of damages were evident.
Wakati kulipoa tu kidogo tukakuja. Tukikuja tukakuta mikebe ya tear gas nini nini, na uniform ilikuwa tulikuwa tumefua, ilikuwa tuka nje. Hiyo mkebe ikarushiwa ikaanguka na uniform.
All property around the church, including cars, were damaged. Church service was cut short and worshippers scampered for safety. But for many families, the true impact would only emerge later.
Hawa watu sisi tunasema kama mtu anakuja yoyote akuwe sasa asikuja kwa kanisa, juu sasa watoto walikuwa na intention kabisa kwa akili zao. Hawa watoto sasa ukimwambia aende kwa kanisa hawezi itikia.
For parents, finding the right words has not been easy. A section of children have refused to walk near the church. Places once associated with comfort now carry memories of fear. For now, normalcy appears to have returned, and so is caution.
Kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali kila mtu ambaye ni kama embassy, mahali kila mtu ambaye anakimbilia usalama. Hata mwizi akaimba kule nje na ana mahali pengine anaogopa kuchomwa na wananchi ama anaogopa na kuuawa na polisi. Mahali pa usalama ni kanisani.
Kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali, na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena.
And tulipokuwa tukipotelea wengi walijeruhiwa. Ukienda pale hospitalini kuna wenye wameenda wakaripoti kichwa yao imekatwa, kuna mwingine amekatwa na seng'enge kwa sababu kule kule chini huko ndo watu walikuwa wanapotelea.
Residents here say what began as a normal Sunday service inside this church quickly turned into a moment of panic. The witnesses I've spoken to describe fear, confusion, and a sudden disruption that left many congregants fleeing for safety. Clement Masombo, KTN, Othaya, Nyeri County.
15 recently appointed Court of Appeal.